Asifiwe. Ninajua leo ni siku ya two term. Leo ni siku ya nini? Nyeri mnasema nini? Hata Meru tunasema. Waheshimiwa wetu wako hapa, gavana wetu wako hapa. Sisi ni wana UDA na tumeshikilia President Ruto huko Meru. Mimi nimesikia nyinyi mnasema mtakuwa mnapiga kona, mnaweka kura kwa ballot. Sasa nyinyi nawataka niwape challenge. Nataka Meru na Nyeri tushindane, tuone ni nani atapata kura mingi zaidi kuliko wengine. Na mimi nataka niwaambie hivi leo, Meru kabla mupige kona tutakuwa tushaingia ndani ya ballot. Ni kweli ama si kweli? Nyeri nyinyi mnasema ni two term. Mutashinda Meru? Mutaweza? Haya, wacha tungoje tuone nani kati ya Meru na Nyeri watakuwa na kura mingi zaidi. Mimi nataka nikuhakikishie Your Excellency, kabla ya watu wa Nyeri wapige kona, Meru tutakuwa ndani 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 zaidi. Lakini najua watu wa Nyeri nyinyi ni watu werevu sana. Kuna vile ninaona mnataka hapa muingie two term. Mnataka hapa tuingie two term? Yeye ni two term. Sawa sawa, najua governor atajiongelelea. Wacha niongelelee watu wa Meru. Sisi tuko two term na tumekalisha president wetu na kijana yetu Kithure Kindiki profesa, tuko na yeye bumper to bumper. Sisi tumekuja kuwakilisha kijana yetu Kithure Kindiki, tuko na yeye na tutaweza kuendelea mbele pamoja. President Ruto ni ngapi? Na Kithure Kindiki ni ngapi? Asanteni sana na Bwana awabariki.
Haya, pigiwe makofi. Naomba nikiita Deputy Governor wa kutoka Kirinyaga, rafiki yangu Mheshimiwa Githanda aje asalimiane. Tuko pamoja, mwakaribisheni.